Mamangu ana akili. Mamangu ana akili.
Unasikia?
Lorenzo.
Lorenzo.
Mamangu ana akili.
Pige mtu na mshipi bro.
Mimi sina akili.
Mamangu ana akili.
Nimesema huyu ndio ana. Mami sijaongea na wewe.
Hajasema wewe mam.
We.
We nini?
We.
Bro, ni nini?
Don't want peace. I want problems.
Angekuwa amejinini.
Wewe unajoja kwa.
Piga wewe.
Bro, ni nini?
So uko na gazi ya kusema
Unajua ukipiga mtu na hii, mimi ukipiga mtu na hii kiti utakuwa na kesi nyingine yenye tuko hapa kufuatilia kitu yenye wewe unataka. Achana
Unasikia kitu anasema ati I'm infertile. Yeah, nimekuwa infertile for 6 to 7 years. Nimekuwa infertile.
Mama ndio nimesema, umesikia mimi nikisema? Mama ndio nimesema mama huyu rafiki ndiye amesema.
Mimi niko infertile. Am I infertile? Am I infertile?
Okay, I'm sorry, kaa chini tuongee. I don't know.
Kwa hivyo umekaa na mtoto wangu hiyo miaka yote ukijua hayuko fertile.
Oh, ndio ukaleta
Mtatoka muende nyi wote.
Okay. Now I got the picture. Nimeelewa sasa HK.
Watatoka waende wote, wote wanatoka waende. Siwataki kwa boma yangu.
Oh, sasa nimeelewa. So unasema I'm infertile, so you brought that man.
Yes.
Akupatie mimba sasa ndio sasa ukuwe na mtoto wa kurithi.
Okay. Amesema mwenyewe.
Sasa I can connect the two. Now I can connect the two.
Na wewe unafikiria mimba ni yako. Na anajua vizuri.
Sasa mimba ni kitu ya kuruka.
Sasa
Kaa hapa, kaa hapa mahali ulikuwa. Ama nikugonge saa hii nikutoe ujinga yenye uko nayo na huyu mwanamke hana heshima na mimi.
Kwani ukipenda mwanamke ni ujinga?
Nyamazisha mdomo na pia wewe hapo ndio wajinga wenye hawana heshima na mimi kwa boma yangu.
Sasa ona Shalini.
Sasa mimi nimefanya nini?
Sasa imeleta mambo mingi.
Wewe hebu sema hiyo story.
Nataka kusikia story haraka ya Shalini. Sema haraka hiyo story, umesema unajua siri yake.
Hiyo siri yake si ilinisaidia hiyo siri.
Ulisaidia?
Ya kukuleta hapa, alisema nikulete.
Hiyo si siri.
Sasa
hiyo siri ilikuwa gani?
Ongea tu bro. Kwani unaogopa kila mtu sasa?
Sasa Shalini.
Sasa mimi nimefanya nini?
Ongea tu Ongea ikutoke, ongea ikutoke.
Useme hiyo siri. Ama tena iko.
Mama hata Shalini alikuwa alitembelea huyu. Kama siko niliwapata kwa nyumba. Huyu na huyu.
Sasa hiyo ni siri ulikuwa
Singoja nimalizie, singoja nimalizie.
Wewe malizia.
Huyu unasema ni mtoto wako anapenda ndugu yako. Niliwapata kwa nyumba wakiongea, walikuwa wanafanya nini na yeye na nini, na huyu ni adui yangu. Na sasa alikuwa amemthreaten ati ataua familia yangu. Huyu naye amechukua miguu zake mpaka kwa
Lakini bro, wewe ndio uliniambia ulikuwa unamtuma ndiye akupatie information.
Hapana, hiyo ni mara ya pili. Hiyo mara ya kwanza nilimpata, ya pili ndio nilimtuma. Ya pili ndio nilimtuma. Sasa mama pia huyu chungana na yeye, hata yeye chungana. Ungepiga kidogo, piga hata yeye kidogo.
Mtoto wangu hana ubaya.
Mama pia.
Hana ubaya na maneno yake mingi najua si kama wewe. Wewe unanificha maneno mingi sana yeye. Wewe unamtuma alafu unamruka na nasikia hata rafiki yako anasema wewe ndio ulimtuma.
Na mama pia huyu anapenda, pia huyu anapenda kuchoma.
So ulikuwa unataka aongee kitu yenye wewe unataka, unataka kumprogram. Aongee kitu unataka, asiongee ukweli maliko.
Afiche, anyamaze tu tujue ukweli hapa. Na ulikuwa umeniita nini kama unataka kuficha hiyo maneno?
So ulikuwa unataka mambo ikuwe live.
Sawa mama, nimekubali makosa, mimi ni mbaya, nimekubali. Sawa. Lakini mimba si yangu.
Lakini ulikuwa unataka kulea.
Si ulikuwa ule hiyo mimba?
Shalini ni nini mbaya?
Na sasa wewe ni rafiki yake kabisa juu unauliza kama ako na shida ya kiafya ama ako healthy. Unajua mimba si yake. Wewe unajua mimba ni ya nani?
Mimi najua na nikamwambia.
Kwa hivyo unajua.
Lakini ndio huyo anapigania kitu yenye anajua sio yake, kumbe mwenyewe anajua kuna shida yake.
Wewe acha kuhakisha moto, nimepigania wapi?
Lakini mimi si nilikupata paka nikamfanyia paka evidence. Tunakuanga na mtu daktari. Akakuja akafanya kila kitu tukaona paka tukajua ukweli yote maliko, mtoto ni wa nani. Huyo mtu hata yeye mwenyewe anajua mwenye hiyo mimba anamjua. Mimi naomba tu kesho nikuite. Nitaita paka huyo kijana wewe mwenye hiyo mimba.
Mama, na mimi naomba kesho kikuja usikuwe na fujo.
Hapana, si wewe umeamua iende venye naenda.
Na nataka kujua mwenye mimba.
Nitaita huyo kijana akuje na utasikia mwenyewe akisema mimba ni yake na huyu.
Mama, usikuwe na fujo.
Lakini huyu ana insist, anataka so ni kama anataka kulea. Si ungesema tu kuna issue hapa na pale.
Mimi sitaki kulea. Mimi vile nimelelewa na wazazi wangu. Si tuko na roho ya kusaidia.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kusaidia mtoto mimba mwenye si yako. Ha?
So kama nikusaidia hakuna shida, lakini mbona sasa upiganie ni kama kuna kitu hapo kabisa.
Sasa HK, mbona wewe unahakisha tu moto? Unapigania wapi?
Umejua vitu nimeongea hapa muda mfupi imeisha.
Niko na mambo mingi kwa kichwa.
Paka unaambia mamako ati mimi ndio si nimefanya nini?
Mimi niko na mambo mingi sana, nisamehe. Kuna mambo mingi.
Nasikia venye unaongea sasa.
Pia uite mama yangu.
Ha?
Ni mama yangu waite, akuja apigane na wewe. Naona huku mlikuja kuniua.
Sonia, hebu heshimu mama yangu tafadhali Sonia.
Unasikia venye ananiita mama yangu?
Kumaanisha mlikuwa mmepanga hata si tutakuja na mama yetu.
Please respect my mom. Sonia, please respect my mom.
Mimi namrespect tena sana. Nile tu nasema pia mimi ungeniambia nikuje na mama yangu.
Lazima nikuambie. Do we share anything in common? So that I
Yeah.
Mbona umekuja na mamako?
tell you.
Ungeniambia hello, kuja na mama yako. Ujue mama yangu pia yako.
Kwa nini? Why?
Si unaona umekuja kuniua.
Mama yako alikuwa anaingilia wapi hiyo na hii mali ni ya mtoto wangu? Mama yako alikuwa anaingilia wapi?
Mali ni yako ama mali ni yangu?
Aingilia juu umekuja watatu kuniua.
Ama pia
Sasa atajua nimekufia wapi.
Tumekuua na bado umekaa hapo unaongea. Tumekuua wapi sasa? Na mama yako anaingilia.
Hii vita umeniweka hii. Ona.
Vita umekuwekea wapi? Alama uko nayo wapi? Mama yako anakuja hapa kwa hii maneno nini na mali ni ya mtoto wangu naongelelea, anaharibu pesa yake kwa hawa watu. Paka uko na mimba yenye si yake. Anataka kulea mtoto mwenye si wake.
Sasa kama ako infertile si angekuwa amejinini.
wewe unajoja kwa infertile.
We.
Piga wewe.
Bro, ni nini?
So uko na guts ya kusema, so you have the guts to say that I'm infertile.
Unajua ukipiga mtu na hii, mimi ukipiga mtu na hii kiti, utakuwa na kesi ingine yenye tuko hapa kufuatilia kitu yenye wewe unataka.
Acha niue hata mimba itoke.
Achana vita.
Unasikia kitu anasema ati I'm infertile. Yeah, nimekuwa infertile for 6 to 7 years.
Si mamako ndiye ametuambia.
Kwa nini sijawahi
Nimekuwa infertile.
Mama
pata mimba?
Amesema saa ngapi?
ndio nimesema, umesikia mimi nikisema? Mama ndio nimesema ama huyu rafiki ndiye amesema?
Am I infertile? Mimi niko infertile. Am I infertile?
Ha?
Am I infertile?
Okay, I'm sorry, kaa chini tuongee. They don't know.
Kwa hivyo umekaa na mtoto wangu hiyo miaka yote ukijua hayuko fertile.
Oh, ndio ukaleta the
Mimi sitaki niongee vibaya.
Mtatoka muende nyi wote.
oh. Okay. Now I got the picture. Nimeelewa sasa HK.
Watatoka waende wote, wote wanatoka waende.
Oh.
Siwataki kwa boma yangu.
Oh, sasa nimeelewa. So unasema I'm infertile, so you brought that man akupatie mimba, sasa ndio sasa ukuwe na mtoto wa kurithi.
Yes. Si umesikia? Amesema
Okay.
Akuwekelee mimba,
mwenyewe.
Sasa I can connect the two.
akuwekelee mimba ni yako.
Now I can connect the two.
Na wewe unafikiria mimba ni yako na anajua vizuri.
So okay.
Sasa mimba ni kitu ya kuruka.
Okay. So ni you are so
Watu huku nje wanalea hata watoto si wao.
Sasa mimi si watu wako nje.
Na wanakuwa.
Huyu naye hatalea. Sawa.
Umeambiwa,
Hata sijasema ale.
Hatalea.
ushaambiwa.
Kwani lazima?
Umeambiwa silei. Sitalea mimba si yangu.
Na mimba yangu mwachane nayo, mwache kushinda mkitajataja mimba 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 ni kama ni kitu geni.
Ni kitu gani kwa familia yetu kwa sababu si ya mtoto wangu.
Na mimi
Na kila mtu anajua.
wacha hivyo mam. Hata tusiongelee mambo ya mimba juu si yangu.
Nani na nani?
Mimi kwanza documents zangu ziletwe.
Utangoja mpaka ile siku ndazipewa. Pia mimi nakungoja.
Documents zangu ziletwe mam. Hebu mwambie juu mimi huyu sijui nitamfanya nini huyu. Documents zangu ziletwe.
Hizo nazo utarudisha.
Na mwanzo ulichukua za nini document na si zako?
Thank you ma'am. Thank you.
Ulichukua za nini na si zako?
Si walikuwa bibi na bwana.
Thank you ma'am.
Imeandikwa wapi bibi na bwana, bibi anachukua document zenye si zake?
Ukikaa na mwanamke more than 6 months, huo ni bibi yako. Liwe liwalo.
Mimi sikutambui kwa boma yangu kama bibi ya mtoto wangu.
Na ilikuja mbona ulimwachia?
Mimi sikumwachia. Mimi nilitoka kazi kurudi ameniambia ati amepata emergency anarudi Kenya.
Alizitoa.
Kuangalia kwa suitcase yangu hakuna. Na niambii kama amebeba. Mwisho mwisho ndo ananiambia alizichukua. Ati alihofia ati nitapendana na mwanamke huko.
Na kuna vitu unaweka mahali mwanamke hawezi ona. Wewe mbona ulimwachia na ukaweka mahali anaona na anajua?
Sasa si mimi nilijua tu ni bibi yangu, sasa si ni bibi yangu. Tumekaa na yeye hizo miaka zote ni bibi yangu.
Ona wewe ni brother yangu lakini
Sasa pia umeanza you are pointing fingers at me.
Dada yako anakuambia ukweli, dada yako anakuambia ukweli.
Makosa gani?
Ha?
Yeah.
Ni brother yangu mkubwa lakini
HK nisaidie. Sasa nimekuwa na makosa gani? Ukikaa na mke miaka hizo miaka zote si ni mke?
vitu kama document.
Ni zako, si za mwanamke.
Sasa ni
Document ni zako, wewe unafaa kuweka.
Hey, ni zetu mimi na yeye.
Si
Tukipatana hakuna mtu alikuwa na kitu.
zenyu na nani? Zenyu na nani?
Mimi na wewe.
Si ndio hata tujui umeingilia nini
Zenyu na nani?
In fact inafaa ikuwe katikati wewe
especially
Hiyo ni ile wakati, si saa hizi, si saa hizi.
na mimi.
Saa hizi hapana. Hiyo a. Mimi documents mama ndio huyu anipe documents zangu.
Tunagawana equally.
Anipatie. Gari alipatia ule mwanaume alimpatia mimba. Imagine mom, what a shame.
na unajua pia wewe unajua amepeana gari yako.
Nimejua juzi. Huyu hata ndo alinipatia kibarua ya kuchunguza, ndo aliniambia. Ndio nimejua. Ndio huyu, muulize ndio huyu. Muulize kama hiyo gari alipeana ama hajapeana.
Na ndio maana simuonangi na hiyo gari siku hizi. Kumbe gari ulishapeana na si yako.
Sasa niko na mingi gari itashinda imepaki, hiyo ni kuharibu gari. Wacha
Kama ni mingi uliambiwa upeane na nani na ni gari za mtoto wangu. Yeye ndiye alikuambia upeane.
siko in good hands.
Sasa hizo ndio vitu nataka zirudi.
Hizo zote ziko in good hands.
Nataka zirudi juu si zako, ni za mtoto wangu.
Kwani mimi si wako?
Unaniita kama mama mimi, unaniona kama mama wewe? Si unaniita mama yako?
Yeah. HK, vile mimi naona for now juu watu pressure ziko juu, like my mom I know. Hakuna kitu cha suluhisho hapa saizi. Wacha tufanye hivi, wacha mambo itulie, mama atulie.
Tutaongea maneno ingine baadaye.
Sawa.
Ndio? Tafadhali tu. I know my mom. I know her.
It's okay.
Yeah. So naomba tu niwie radhi, wacha ishie hapa kwa saizi. Because tutarushiana maneno, tutarushiana maneno. Wacha huyu vile anasema sijui mama yake. Acha alete mama yake. Kwani mama yake ni OCS? Ama ndio
OCPD.
OCPD? Ama ni commander in chief?
Unasikia venye anaongea na madharau. Hana hata heshima na
Yani utaona respect. You don't have
Hata
mume wake.
even respect.
sijui ulimtoa wapi.
Hana hata heshima na mume wake. Mume anaongea na pia wewe una mdomo hapo.
Ana respect.
Hata huna heshima na bwana yako.
Mara ni bwana wangu, mara si wangu.
Alimtoa wapi wewe? Kwani ulikuwa wakipatana?
Sasa najua tuko side gani?
Ulikuwa?
Which side? Toka ingia.
Sonia, you don't even have respect to my mother.
Sasa ule ndio alikuwa beshte yako.
Sonia. Sonia. Hauna hata heshima kwa wazazi wangu.
Mimi nimesema niko na heshima tena sana.
Hauna.
Kona
Bali ungekuwa na heshima, ungekuwa unanyamaza akiongea.
Hauna heshima hata kidogo.
Haungekuwa unarusha maneno.
basi nimenyamaza.
Mnajipa, are you age mate with my mom?
No.
Are you age mate?
Mm-mm.
Okay.
Hiyo ndo in law kwa tunaletewa. Hey, wewe hatuwezi kaa na wewe.
Na nilikuonya mapema na haukusikia.
Hatuwezi kaa na wewe kwa boma moja.
Mom, nimesikia.
Hatuwezi.
Nilikuonya mapema kabla bado uweke yeye kwa nyumba kama bibi,
Hata ingekuwa pia ni wewe ndio tumeletewa, hatungekubali.
Sasa tunakaa kwa nyumba
ukakataa kusikia maneno yangu.
Hatuwezi.
Saa hii unaona?
moja, kwa nini nakuja tukae na wewe?
Unaongea, naongea, naongea, naongea na heshima hata na mama yako,
Mimi naongea na
Amemuoa
hana heshima hata
Shalini,
ama alikuwa
na
naongea na Shalini.
amekuoa?
sister in law.
Alikuwa amemuoa ama alikuwa amekuoa?
Sister in law kimbele mbele.
Ako na kierere, ajua hata kuficha siri.
Wewe usitusi sister yangu. Usitusi sister yangu tafadhali.
Hatuwezi.
Don't abuse my sister.
Na yeye pia aache kututusi.
Na wewe kwanza nikuulize, wewe una mzee?
Shida
Anafanya nini kwa nyumba
Wewe kazi yake
yako ni nini?
yako?
Wewe kazi yako ni kupayuka payuka kwa sister yako,
ni kwenda kwa sister yake.
Anafanya nini?
Sister yako ako na mzee.
sister yangu this, sister yangu that, sister yangu this, sister yangu this.
Sister yako ako na mzee. Sister yako ako na
Sister yako anaishi kwangu, anaishi na dada yako kama wewe. Unafanya nini huko kwa nyumba ya mtoto
Si
Wewe unajuaje kama
wangu?
wewe pia wewe uoleke.
anaishi na dadangu?
Get married.
Enda uolewe utoke kwa nyumba ya
Get married.
Unajua aje kama
kijana yangu.
Go and enjoy your property.
anaishi na dadangu?
Go and enjoy your property.
Ni hivyo, ni hivyo.
Enda uolewe utoke kwa nyumba ya mtoto wangu, sio kurefusha mdomo hapo.
Enda uolewe. Toa shida zako kwangu, toa shida zako kwangu.
Yes.
Nyamaza, nyamaza, ni hivyo, achana na wao wapayuki.
Toa shida zako kwangu. Lorenzo this, Lorenzo that, Sonia this, Sonia that, Sonia sijui.
Na yeye ndo anakuambia mavitu.
Ah ah.
Na si ni ukweli.
Enda kwako, enda kwako.
Enda
Pia sister
Ama uende kwenyu venye
uolewe.
yako aende kwake.
Shalina ako kwao.
Enda kwenyu kwa wazazi wako, kae huko. Ulime huko ushago.
Sijui ni nini kila
Si tuko sawa, tuko
Na
mahali uko na
financial stable.
kama una kazi niongeleshe vizuri, nitaweza kutafutia.
Yes.
uende uolewe.
Hata unaweza kuja pale kwa boma ukuwa unamwoshea gari zake pale zinakosa mtu wa
Hebu acha hata tuache
Guy.
kuosha.
mkipiga mdomo hapo.
Wacheni kumwingililia, ni kama hana future. Ni nini?
Hana
Hata mjui
Ako na future gani?
future kwa sababu ako kwa dada
story ingine yake.
Sasa akitoka anaenda wapi?
yake, anaenda wapi?
Sasa akitoka anaenda wapi?
Penye ataenda.
Hana future.
Anaenda wapi?
Unataka kujua ndio muende na yeye.
Wacha nimpate kwa hiyo nyumba.
Unataka kwenda na yeye?
Utafanya?
Wacha niwapate.
Unataka kwenda na yeye?
Utafanya?
Sasa nitachukua one by one, one by one.
Utupate unakuja wapi? Kwa nyumba ya nani?
Wewe usijali.
Nijaribu nikuone, utajua.
Uko na evidence? Eh?
Ati umpate kwa hiyo nyumba. Unampata kwa hiyo nyumba ukienda kufanya nini?
Utatupa na evidence gani?
Umeenda kushibia huko, umeenda kushibia huko. Umeenda kushibia huko.
Anashiba nanunua.
Mtatoka.
Pia si pia ukule ushibe.
Mtatoka.
Pia ukule ushibe.
HK, mimi hawa wanaweza ondoka. Mimi hata sina kazi na wao, waondoke.
Siondoki. Muone.
Muondoke.
Wewe.
We.
Na document mrudishe.
Kwanza hata nimechange
Documents
Na uache
mind.
mtarudisha.
kupoint
Documents gani?
Hebu acha hata nikae.
kijana yangu hivyo, wewe hata huna heshima.
Documents gani?
Wacha vile
Nimechange mind, acha
Kijana
umegamba kwa mama
hata nikae.
mgani mwenye kila saa mama yake
Huyu kijana yangu hata huna
Hizo ujinga yenye
mama yake?
heshima na yeye anaongea ukiongea
unasema.
tarudisha.
pia wewe. Na hizo vitu zote zirudishwe.
Yaani point even in front of my mom.
Point tena. Tadu.
Unaona sasa nilikuonya
Tuna heshima.
Tadu.
hukusikia.
Na niamke nikupige kofi.
Nilikuonya hukusikia pia wewe.
Hey, hadi umpige.
Kofi. Sai sai.
Jaribu uone.
Hey. Lorenzo. Huyu ndo bibi. Jaribu.
Jaribu uone sasa hivi venye nakuchangamkia utaona mimi ni mama yake.
Huyu unaweza mgonga, ni venye umekuja na yeye leo wewe.
Jaribu.
Ungekipata. Wewe unijui wewe. Unanionanga.
Hey, huyu ndo bibi.
Huyu ndio bibi nilikuonya na
Wakukupiga.
Unaona kikaa?
hukusikia.
Hey, we
Unaona kikaa?
Nilikuonya kabisa na hukusikia.
hapana.
Wewe.
Huyu ndio nitakugonga saa hii.
Wewe. Wewe.
Acheni kupigana.
We.
Kuliko kupigana fanyeni hivi.
Msione nimenyamaza ati mnaona mimi ni mnyonge.
Wewe ni mnyonge. Ungekuwa wewe si mnyonge ungekuja na mama yako.
Si ndio?
Wewe ni mnyonge.
Mama's boy.
Na
Mnyonge.
Ni mtoto wangu.
mtarudisha hizo vitu.
Mama's boy.
Wewe ni mnyonge.
Mtarudisha.
Mimi najua nataka mmalize kuzushana mniambie haya go ahead. Mkimaliza mniambie.
Mimi nimechoka, waende.
Wapi?
Wewe umechoka.
Nimechoka nao.
Twende wapi?
Muende kwenyu, hamuna mahali mlitoka.
Tumetoka kwa nyumba hapo ndio tunarudi.
Na si muende.
Muende kwenyu kwa mama yenu mahali
Si muende.
Tutaenda tu
mlizaliwa, mahali mmetoka.
Na si
tukitaka.
Mrudi ushago.
kwangu, mrudi kwenyu kwa mama yenu, si kwangu.
Muende kwenyu.
Tutaenda tukitaka.
Wewe nakung'oa hizo matuta.
Mtu anarudi kwao venye huyu anakaa kwa mama yake, anakaa kwangu.
Wewe mbona unaongelea nyuma? Si tuingie grao.
Mtukuje.
Muingie kufanya nini?
Ingia kufanya?
Cheze ball.
Unaona akili yako, unaona akili yako vile iko very disorganized.
Tucheze ball. Sasa unaongea nini?
Unaona mtu ako na akili timamu aongeangi towards kupigana.
Mimi hata sikusikizi.
If you want to fight, fight kutumia
Hapana.
Hapa tulikuwa tumekuja
akili.
Mbona uko na mdomo?
kusolve.
Pigana na brain, eh?
Kupigana.
Sio physical, don't get physical.
Huyu msichana ameenda shule kweli?
Ndio nashinda.
Ameenda na wewe ndio umemsaidia kwa nyumba yako.
Sasa tufanye hivi.
Wewe ndio unasaidia yeye.
Kuuliza.
Hebu mwambie mam, mwambie.
Ni mama yako.
Ni mama yako.
Hadi nasikia tu nikucheke.
Ni mama yako.
Sasa unataka muite?
Ni mama yako.
Eh.
Ni mama yako.
She's like my mom.
Kuanzia lini?
Kuanzia lini?
Sasa nyinyi ndo hamna akili.
Mimi ndo sina akili. Unaona huyu msichana naongea na usikii huyu msichana. Naongea na usikii huyu msichana.
Mse.
Naongea na asikii.
Mamangu ana akili. Mamangu ana akili.
Unasikia?
Lorenzo. Lorenzo.
Mamangu ana akili.
Usipige mtu na mshipi bro.
Unasema mimi sina akili.
Mamangu ana akili.
Nimesema huyu ndio ana. Mami sijaongea na wewe.
Hajasema wewe mam.
We.
We nini?
We.
Bro, ni nini? Lazima upigane na vitu kwa mkono. Nikwambia pigana na akili. Usi don't fight with anyone.
Atusi mamangu hana akili.
Sijaambia
Wewe umesikia ametusi mamako?
Wacha akwambie hivyo ndio usikie juu nilikuonya kwa huyu msichana na hukusikia.
Exactly, mam, mwambie,
Sasa mama ona tena
Nilikuonya kwa huyu msichana na hukusikia.
mwambie.
Wacha niambie sina akili ndio usikie. Ha? Mama yako hana akili.
Mamangu ako na akili.
Ningekuwa sina akili ningemlea akuwe hivi mpaka venye ulimpata akiwa hivi.
Nimeambia una akili. Yeye ndo nimeambia hana akili.
Na unarudia.
Akuambie kabisa nilikuonya hukusikia.
Unarudia. Mimi sina akili.
Nilikuonya kwa huyu msichana hukusikia.
Mimi hebu rudia tena.
Sitaki sarakasi ni hivyo.
Rudia tena. Rudia. If you are real woman, rudia tena. Repeat it again.
Kwani do I look like a man?
Aya.
Lakini sirudi we Lorenzo. Chungana na mimi.
Hata wewe chungana na mimi. Rudia, rudia.
Nilikuonya kwa huyu msichana na hukusikia.
Si urudie madam, rudia.
Nilikukataza kabisa na haukusikia. Wacha kuaibishe mbele ya watu.
Mam, si wacha nipeleke huyu shule ni kama hajasoma huyu.
Wacha kuaibishe mbele ya watu.
Wacha nipeleke huyu shule. Wacha unimsomeshe huyu.
Wewe umesoma uko wapi?
Wewe.
Fanyeni hivi. Kupigana itasaidia kitu. Mimi mtaniruhusu niende. Sababu nyinyi mnataka kupigana, nataka mpigane kwanza Lorenzo. Mbona mkimaliza kupigana nitakuja.
Ni sawa, haina shida. Leo tumedeclare war.
Mnataka tu kupigana.
Leo ni war.
Shika hii mshipi yako.
Leo ni war.
Mimi ndio nitaamua hapa, hakuna kupigana. Sonia, naomba kitu moja unifanyie. Si wewe ni rafiki yangu? Na huyu ni rafiki yangu, na huyu ni rafiki yangu, kila mtu hapa ni rafiki yangu. Nataka unaona huko, geuka hivi, angalia huko. Geuka tu kabisa.
In short niende.
Eh.
Ama nageuka nifanye nini?
Nataka uende.
Huyu mwanamke anaishi.
Huyo afuate, kila mtu aende. Tutakutana kesho.
Nikiwa na mama yangu wa kunitetea.
Hakuna shida.
Eh.
Call anyone you will call.
Na mama.
Kwani ni chief commander in chief?
Haya. Kuja hapa.
Na kwangu mtoke, mjue mnaenda mkitoka kabisa kwa nyumba kwa boma yangu.
Hapa, Charlene. Hapa.
Hamtakaa na hiyo mdomo. Wasichana hawana heshima.
Nimewambia waende kwa sababu nimeona tunavurugana, tunaita saidia kuvurugana. Sasa iko hivi. Mimi naomba tu mkuwe watulivu. Mkitulia mnipee nafasi nzuri ya kufanya kazi. Hizi vitu zote zinarudi within no time. Lakini kukiwa na commotion, commotion, commotion ina delay vitu. Ni sawa? Mimi nataka kuambia kitu moja, mimi sio adui yenu, mimi ni rafiki yenu wa familia na niko hapa kuhakikisha nawasaidia kila kitu narudi in place. Si ni sawa? So my simple request, najua mnaenda mahali moja. Endeni mkidiscuss, mimi pia naenda zangu naenda nikipanga. Si ni sawa? Nitawaita kesho niwaambie nimefikia wapi. Na pole kama nilikukosea kusema mtoto wako sijui ako nini, sikuwa na ubaya. Ni vile nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu nilikuwa naona kwa nini anapigania kitu sio yake. Unaona? So mimi sina ubaya. So mimi nitawaambia kitu moja, mimi niko na nyinyi na nita make sure kila kitu narudi. Sasa hivi tumesharudisha documents za nyumba mbili. Na kuna gari tunaendea leo kutoka hapa hivi nikienda nitajua vile nitafanya, napata gari moja kesho. So kila kitu itarudi. Lakini kama mtakuwa wapole, unaona? Lakini mkienda mbio hiyo
Kwa hivyo unajaribu kusema documents za mtoto wangu zinarudi leo.
Tayari ya nyumba mbili isharudi. Bado nyumba 8, alikuwa na nyumba 10. Nyumba mbili zisharudi. Na ya gari naendea leo jioni. So kufikia kesho niko sure nitakuwa na gari na nyumba nyingine. Huyo msichana alichukua loan. Hii kitu hawajakuambia. Hizo document zote hana. Alikuwa nazo lakini alikuwa anafanya uchawi uchawi hivi. Hiyo uchawi saizi hana. Unaona? Pesa yote alienda akachukua hizo documents akapeleka kwa watu wa loan akachukua pesa. So kitu alikuwa nayo ni pesa, sio documents. So kuchukua hizo documents si rahisi hivyo. Lakini najaribu tu kuenda kupush kupush kupush. So far tumechukua mbili, hizo zingine bado. Lakini kitu nasema hana documents. Ziko kwa watu wa Kwa loan. So niko nafuatilia na wao ndo tunazidi kuzipata. So mtanipea tu muda enough humble time, kila kitu itarudi. Kwa sababu walikuwa na makubaliano na watu wa loan. Unaona? Sasa huyu jamaa akipigana hapa anajua vizuri kitu yenye ilikuwa inaendelea. Wewe mwenyewe ndio amekuwa akishikilia huyo Sonia. Na yeye akikuwa side ya Sonia ni ngumu kufanya kazi yake. So muongeleshe tukiwa hapa saa hii, mwambie awache kufuatana na Sonia. Ndio.
Nilimkataza ni venye asikiangi.
Ah, nimesikia mama.
Ha?
Nimeona amekunyima mpaka heshima.
Nilimkataza kutoka siku ya kwanza na huyo msichana na asikiangi.
Nimeona, nimesikia mama.
Ha?
Itajirudia tena.
Unasikia vile rafiki yako anasema?
Nimesikia mama.
Ufanye venye rafiki yako anakuambia saa hii.
Nimesikia.
Hmm? Juu nilikuwa naona ni mtu mbaya, kumbe ni mtu mzuri mwenye amekusaidia mpaka hizo vitu zako zikarudi.
Nimesikia. Amenisaidia, nimesikia, nimesikia.
Uachane na huyo msichana kabisa. Juu nilikukataza kabisa kutoka day one nikakwambia huyu si msichana, si mwanamke wa kuoa na haukunisikia. Unaona mambo yote amekuletea? Hmm?
Nimesikia.
Sawa. So kama unasikia ni vizuri. So mimi nitaomba tuondoke. Niambie viewers wangu wazidi kusubscribe. Nawapenda sana watu wangu na mnipatie idea. Mnipe kitu ya kufanya, mniambie mnaona aje. Mnaona nifanye nini? Why scenario wakati mambo inaenda hivi? What advice do you give to me? Nawapenda sana. This is HK, tupatane kesho nikiwaletea another video wakati nitakuwa nimefuatilia tujue what is to happen. So much love watu wangu, siambia watu wangu wa subscribe. Mwambie tu wa subscribe.
HK. Subscribe. HK ndo show.
Sawa, asante sana. Unajua wanasikia watu wakubwa sana kushinda watoto. So na wewe lazima ningekupea heshima yako uambie. So nashukuru sana. Alright, so watu wangu nawapenda sana. Tupatane kesho. Bye bye for now.